Baadhi ya wafanyabiashara katika barabara ya Moi Avenue na Tom Mboya katikati mwa jiji la Nairobi wamekaribisha hatua ya Gavana Johnson Sakaja kupiga marufuku uchuuzi katika barabara hizo mbili na kwenye barabara za watu kutembelea katikati mwa jiji. Wafanyabiashara hao wanasema wachuuzi hao walikuwa wakihujumu biashara zao, hivyo kuwafanya wasipate faida kubwa. Na kama Alice Diana anavyoripoti, wachuuzi wachache bado wamekaidi amri ya Sakaja na kutouza maeneo fulani ya jiji.
Kufuatia hatua ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja wiki iliyopita kupiga marufuku uchuuzi katika baadhi ya maeneo ya katikati mwa jiji la Nairobi na kwenye njia za abiria kutembea, wachuuzi wengi wameonekana kutii amri hiyo na kukaa mbali na maeneo hayo. Ziara yetu kwenye barabara kadhaa katikati mwa jiji ilifichua kuwa wanaozuru jiji sasa wanaweza kutembea kwa urahisi, kwani hakuna msongamano wa watu kama ilivyokuwa hapo awali. Baadhi ya wafanyabiashara wanaomiliki maduka kando ya barabara za Moi Avenue na Tom Mboya, ambapo gavana wa Nairobi alibainisha kuwa maeneo hayo yamewekewa alama kwa ajili ya mradi wa mabilioni ya pesa, walisema kuwa wachuuzi walikuwa wakiuza bidhaa sawia na zao na kwa bei ya chini, jambo ambalo liliwafanya kupoteza wateja.
As much as sisi wote tunatafuta, kwetu iko much more advantageous juu kuna wenye tunauza similar goods, si tunalipa shop alafu wanauzia nje. So like wakiwa hapa nje wanauza much cheaper, so unapata watu wananunua hapa nje waingii kwa shop.
Wakati hawkers walikuwa hapa tulikuwa na shida because unapata wanauza same thing na ile wewe unauza na wanauza cheaper, na pia sisi tumelipa license na hao hawajalipa license, na pia wamefunga barabara. Alafu pia watu customer, kuna watu hawezi kuja kwa sababu wanaona ni congested, wanaona pia ilikuwa hakuna security. Unaona hata vile wako hapo kuna watu hawezi kuja, ama sometimes unaweza kuwa unauza vitu, kuna watu wanauza vitu mpaka online. Sasa ukiita customer kuja aone, umpatie direction aone hao hawkers hawakuji. Alafu pia ni wa violence. Sometimes wamefunga barabara, customer akitaka kupita akanyage ama gunia yake, wanaanza kuwatusi. So tulikuwa na shida sababu pia unaangalia yeye anauza vitu bei, anauza the same same things unauza na anauza bei rahisi, na wewe at least unataka upate pesa ulipe rent, na pia ulipe msichana, ulipe stima na umelipa pia license.
Kulingana na wafanyabiashara hao, biashara zao sasa zinafanya vizuri, kwani wateja wao sasa wanaweza kuyafikia maduka yao kwa urahisi.
At some point imekuwa at least a little bit better cause saa hii kuna movement na walikuwa wanaleta crowding kwa streets. So kitu ingine naweza sema kwao inajua wanaweza kuwa kwa affected sana cause biashara zao ziko in standstill and they need to make money. But for us, I think it's a bit better cause now people wanaingia wana shop more.
Saa hii at least tuko na nafuu kwa sababu tulikuwa tumefinywa sana. Ukiona hawkers wameweka paka hapa, unashinda hata customer anashindwa bila kukuja kununua stamp kwa sababu wamefunga paka kwa duka. So tulikuwa na hiyo shida sana. Haya, ukienda kama kwa barabara, imagine mpaka unapata mahali pa kutembelea ni shida. Hapo ni hawkers, hapo mwananchi ndakana utembelee pikipiki, magari. So unapata hata mtu kuumia ni rahisi. So serikali pia imesaidia. Kwa sababu gani? Badala ya kuja tupale mtu aumie, wametangulia kutoa mapema.
Walinzi wanaofanya kazi katika barabara ya Tom Mboya na Moi Avenue pia wameelezea furaha yao kufuatia agizo la Sakaja, wakisema walikuwa na wakati mgumu kuondoa wachuuzi ambao walikuwa wakifunga milango inayoelekea kwenye maduka kando ya barabara hizo.
Mi naona enyewe hapa nje kumekuwa kusafi na kazi imefanywa vizuri sana. Hata haswa sana sisi kama watu wa security tunakumbana na hawa watu mahawkers. Haswa sana sana unapata wanafunga mlango kwa upande ya duka. Sasa unapata kuwatoa ni shida. Lakini saa hii vile kazi inaendelea hapa, Sakaja anafanya kazi mzuri sana. Kwa hivyo kwa upande ya security tumeshirikiana na Sakaja, wamefanya kazi mzuri sana. Mimi nimesema shukrani kwa kazi yenye wamefanya. Saa hii kila corridor ni safi.
Wachuuzi wachache hata hivyo wanaonekana kukaidi amri ya gavana, kwani walionekana wakiuza bidhaa zao katika maeneo yaliyopigwa marufuku. Na kwa wale ambao walikuwa wameanza kuuza bidhaa zao kabla ya saa 10 jioni katika maeneo ambayo wachuuzi wameruhusiwa kuuzia kama vile barabara ya River Road, waliamriwa na askari wa kaunti kuondoka huku wengine wakikamatwa.
Akitoa agizo la kuwadhibiti wachuuzi wiki iliyopita wakati wa mkutano wa mashauriano kati ya askari wa kaunti na wawakilishi wa wachuuzi, Sakaja alisema hatua ya kuwadhibiti wachuuzi itarejesha hadhi ya jiji la Nairobi. Aliongeza kuwa hatua hiyo sio tu kwa usalama wa wachuuzi ambao wanahatarisha maisha yao kuuza bidhaa zao barabarani, bali pia itaruhusu madereva kuendesha magari kwa urahisi. Alice Diana, Dira ya Hope TV.